Tunapoimba huwa tunazingatia maneno yaliyo ndani ya hii nyimbo. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote amenijulisha. Ndani ya ndoa yako kunaweza kuwa na amani ama kunaweza kuwa na shida, lakini mambo yote Yesu ashakujulisha. Unahitajika kutii yule unayeishi naye. Keti tu, keti. Sina mambo mengi. Wakati neno limekuja kwa njia ya sawa, huwa tunasema ni sawa. Kwa hivyo mambo yote imeenda sawa na ninamshukuru Yesu. Kwa hiyo mimi tu kama mwanaume miongoni mwenu nataka tu niwaambie mambo kadhaa mawili matatu ambayo huwa hatupendi kama wanaume, kwa sababu nyinyi ni wamama, huenda ikawa hamfahamu mambo haya. Jambo la kwanza ambalo sisi wanaume hatupendi ni kutumwa tumwa. Sawa sawa, kutumwa tu. Ndiyo, kuna upendo, tunaweza kuketi kwa upendo, tumeketi kwa meza, nipatie maji nitakupa, na pia mazingira yakiwa mazuri nitafanya. Lakini kuna mengine wakati unaponituma na kuangalia, nasema sasa, kama huyu alikuja awe msaidizi wangu na kazi zote nazifanya mimi, sasa yeye ni wa faida gani? Kwa sababu kila saa nakutuma, hata kwenda dukani, nenda basi kaniletee kibiriti pale. Unaona, hizo ni ishara za madharau kwa mume wako. Nenda kanitekee maji, atateka wakati anataka na akiona kwamba sawa, wacha nimsaidie mke wangu. Lakini usiwe mtu wa kumtuma kila kitu, niletee hiyo, niletee hiyo. Kwa vile tumeokoka sasa, mteule anateseka, mara iko mbio, mteule anakimbia, letee hiyo, letee hiyo. Ukiongea unatajua wokovu wako. Sasa umeokoka nini? Kuleta hii huwezi kuleta na umeokoka. Heshima ndani ya ndoa hii. Wanaume wengi hawapendi kutumwa tumwa. Atakusaidia kazi kwa vile amepe. Siku mimi hurudia hili jambo, mke wangu kuna wakati alikuwa mgonjwa na tukawa pia tuko na watoto, lakini nilikuwa najaribu kumsaidia mimi vile naweza, lakini ndiyo nijue kwamba kweli mwanamke aliyeamua kuolewa ana heshima yake na anajielewa. Nilikuwa naweza kununua mboga, nikamwambia basi wacha niko hapa nje kidogo nafanya shughuli naje nikupikie. Nikienda huko nje nikirudi nakuta amejilazimisha anapika, kwa sababu hataki mimi niingie wapi? Jikoni. Lakini sasa ikiwa wewe ni mteule na ukiambiwa utapikiwa, basi hata ndio umelala kabisa. Umemwambia utapikiwa, lakini sasa ndio umejiachilia. Alafu kesho tena unauliza mbona unipikii tena? Unaona sasa? Mbona unipikii tena kama jana? Unaona shida vile ilivyo. Alikupikia kwa vile anakupenda, lakini sasa umefanya ni jambo la kawaida. Wanaume wao wanawasoma tu, wanaangalia tu. Alafu pia mwanaume ametoka kazini, kuna kitu kinaitwa maneno makali. Kuna maneno ya kudunga roho zetu sisi wateule. Hatutakwambia wala hatutakugusa, lakini tutanyamaza. Ametoka kazini, pengine mama na mtoto mdogo, mzee amefika tu amekaa, hajapewa hata chai, hajakaribishwa lolote, naomba chukua mtoto huyu, kwani nilimzaa peke yangu? Pia wewe wako. Yaani unambandika mtoto kwa lazima, chukua mtoto, akitaka kuongea kwa mimi sikumzaa peke yangu, hata wewe pia nimeshinda naye mimi na wewe kaa naye. Unaona? Mzee anakuangalia anasema sasa hata ongea atacheza na mtoto, lakini amekuwa zi. Pigia Yesu makofi. Sio vizuri kutumatuma mume wako, ni ishara ya kumdharau. Na kuna wengine wanafanya haya mambo hata mbele za watu. Mgeni yuko kwa nyumba, mzee anaulizwa, mbona hujateka maji wewe? Si nimekwambia ufanye hivi, mbona hujafanya hivi? Hizi nguo tangu jana nimeweka hapa, hujafua wewe. Na kuna wageni, yule mtu umemwaibisha, na hata kwambia nyamaza, kwa vile ni mteule, hataki maneno, lakini hilo jambo litakuwa kidonda ndani yake, anaishi akifikiria itakuwaje. Sasa ule upendo unaanza kuisha automatic, alafu unaanza kujiuliza mbona nyumba yangu iko hivi? Lakini kumbuka ni nini uliofanya wewe kwanza ndiyo iwe hivyo. Pigia Yesu makofi. Cha muhimu zaidi, wanaume tunapenda kubembelezwa. Na ameshika kidevu baba yake wasema mwavifanya nini? Anakula babake, umeshindaje leo? Basi mtu anaona anabembelezwa, si ni sawa?
Atakuheshimu zaidi na zaidi. Pigia Yesu makofi. Jambo la ingine tena, wakati wa kula, vile Mama Masabo amesema, wakati wa kula usifanye kumsongezea mwanamume chakula kama umbwa, naweka tu namna yako, umerudi jikoni, wewe una shughuli zako. Anakula na unamwangalia macho, unamuuliza umeshindaje, lakini wewe unasongeza tu. Mimi naenda jikoni, mtoto ananisumbua, mimi na nini? Atakula peke yake, pengine ataka chumvi, pengine ataka pilipili, pengine ataka nini, wewe uko huko. Sasa atakaa ale chakula kila chumvi, wewe haupo. Akikuuliza tu chumvi, wewe nao usinisumbue bwana. Ona mtoto anasumbua huko, wewe nao unasumbua. Wewe. Sasa ana hayo maneno makali inatoa upe. Mama Pasta akasema mtoto asiwe kikwazo. Upendo wenu utabaki pale pale. Mama Samba akazungumza akasema, mwanamume amekuja na kuhitaji kwa kitendo cha ndoa, na umekuwa na kazi nyingi mchana, umefua, umekuwa na mambo mengi. Kuna mawili hapo. Kuna lugha safi. Mume wangu leo nimechoka, nimefuafua sana, situpumzike basi kesho. Kesho jamani. Basi umemaliza kazi, lakini mimi nimechoka bwana, usiniletee, haiwezekani. Anakuangalia, ananyamaza. Ni sawa. Lakini kuna lugha safi. Na pia unaweza kumkubalia kulingana na upendo ulivyo, si ni sawa? Kuna wanaume wanajua kubembeleza hata kama hutaki utataka, maana yeye pia anakupenda na kuna lugha atakazotumia na mambo itaenda sawa, si ni sawa? Lakini sasa ukianza kulalamika, wewe ndio unalalamika, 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 basi mambo yote kuisha. Anaanza kukupa step, anasonga nyuma, huwa anasonga nyuma. Alafu kama pengine wewe ni mama ambaye umeokoka ama hujaokoka, ama umeokoka uokovu ambapo bado hujampokea Yesu, sasa unaanza kuwa na ujanja. Unaweka mtoto anakuwa broker. Katikati yenu kuna mtoto, yeye yuko huku, wewe uko huku. Katikati unaweka mtoto, mtoto halii, unafanya kumfinya. Unafanya kumfinya kidogo ili pigia Yesu makofi. Kama ni mama uliyeokoka, ujanja katika ndoa wacha. Kia inaitwa ujanja. Leo hii umetekewa maji na mume wako, amekupikia na amekuandalia vizuri. Kesho unajifanya tena mgonjwa. Yaani sasa ugonjwa ni kila siku. Yaani umesaidiwa leo, kesho tena jamani, jamani, wapikiwa tena. Ikimaliza siku moja, siku ya pili, kahoma tayari. Anakuangalia, anasema hizi homa hizi kila siku. Pigia Yesu makofi. Kumbe ni ujanja. Ujanja katika ndoa inaharibu mambo mengi. Leo jambo nataka ulielewe tu ni moja, na hili nimejifunza kwa mke wangu, nimewaambia ya kwamba kuna kazi ambazo hata mume kama anakusaidia, labda iwe huwezi kabisa, lakini kama una kanguvu kidogo usikubali. Yaani kupika, yaani mume wako aingie kwa jiko lako na unajisikia una kanafuu kidogo, jitahidi. Ni sawa? Yeye mwenyewe akija akikuangalia, mke wangu si nimekuacha, anakuambia tulia kwanza, naweza kidogo, acha tu nikupikie. Ana reason kwamba huyu mtu mbona tena ni mgonjwa lakini hataki nimpikie, anataka tu apike. Anakupa heshima. Lakini ile umeambiwa utapikiwa na sasa ndio umejiachilia, ndio shida. Tutii waume zetu ili njia ziwe sawa. Mwanamume anataka kubembelezwa, mwanamume anataka umtii, na cha zaidi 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 kabisa umpende. Pigia Yesu makofi. Ama kuna mtu hapa kati yetu ambaye aliingia kwa ndoa na mtu asiyempenda, mfanya kulazimishwa tu. Ingia tu, ingia tu. Kitabu cha Ruthi, kitabu kimoja tu, Ruthi 3, Ruthi 3 mstari wa 9. Ruthi 3 mstari wa 9. Ruthi anaenda kumbembeleza Boaz, anamtongoza Boaz. Mimi usikia sijui ati wanaume watongozi wanawake. Biblia sio imesema. Ruthi anamtongoza nani? Boaz. Tangu wakati wa Yohana Biblia inasema Ufalme wa mbinguni unatekwa kwa nguvu. Ruth alipokuwa ameona kwamba Boaz ndio anafaa kumuoa, yeye ndio alienda kwa Boaz usiku na akamtongoza Boaz. Tunakuja kwa kubembeleza. Kama Ruth alienda akamtongoza Boaz, na wewe tayari una mume ndani ya nyumba, si umbembeleze huyo uliye naye. Ruth alikuwa hana, akamtongoza Boaz, akamwambia nimekuja mjakazi wako, uitande nguo yako kwangu. Hiyo ni kumtongoza. Lakini wewe uko na mume ndani ya nyumba, hauwezi ongea maneno mazuri. Mmekaa kama askari, wataka hii, yaani vita tu saa yote. Lakini ukianza kubembeleza, nyumba inabadilika. Wewe unafikiria mwanamke kama huyo Ruth aliyemfuata Boaz anaweza kukosa kubembeleza? Maana amepata kwa njia ngumu, lazima ailinde, naye atabembeleza kila siku. Wamama mbembeleze, wazee. Saa zingine sisi wanaume tuna mambo mengi katika akili. Nikiingia kwa nyumba uniletee shida, basi ndio umezidisha kabisa. Lakini kuwa mtu wa kubembeleza. Pigia Yesu makofi. Hebu niulize swali hapo. Kuna mama ambaye apelekei mume wake maji bafuni hapo? Nimechoka, peleka mwenyewe. Yuko mama? Mimi nimechoka bwana, usinisumbue bwana. Peleka mwenyewe.
Peleka mwenyewe.
Ah, mke wangu leo kunanyesha na kuna baridi, si unichemshie maji. Ah, gasi imeisha. Mafuta yameisha. Shida hizo, yani vitu vidogo vidogo. Wanaume hatukwazwi na mambo makubwa, vidogo vidogo tu. Peleke maji mke wangu. Kama amekuambia upeleke maji, Mama Masabu amesema acha vitu vyote, peleka hiyo maji kwa, si amekwambia nipeleke maji. Usicomplain. Kama unataka kuwa mama utakayeishi vizuri ndani ya ndoa, usiwe na majibu ya haraka. Mke wangu nasikia njaa, mtengezee chai. Ah, basi nimechoka, si unajua nina nguo pale, nataka kufua hii. Wewe ngoja bana, ngoja. Ah, wachana na hizo kwanza. Fanya hii ambayo amekuambia. Lakini complain ya kwamba wewe waniona nafua hapa na tena unataka nikupikie chai. Ah, sawa, utakunywa hotelini, wewe endelea kufua, lakini mtu amekwazika. Lakini akuone umeacha hizo nguo alafu bandike chai. Bas. Bas, hata kesho akwambii tena, pengine alikuwa anakujaribu. Kesho akikuona na kazi atajua huyu nikimwambia atapika, wacha niwachane na aendelee na kazi zake. Kwa hiyo tuwe na kubembeleza na maneno matamu. Kuna maneno makali, nilifundisha siku moja maneno makali. Kuna watu wana maneno makali, hasa wamama. Anakujibu kitu mpaka unasikia kama roho inaenda kupasuka. Yaani jibu mpaka unataka kuanguka. Lakini maneno hayo makali hayajengi. Nyumba inajengwa na maneno matamu. Mume wako amekuja amekwambia, "Baba twende town, nataka tukatembee." Nenda wewe. Nenda na wale watu wako. Ulimuona na watu gani? Ushamuona na watu? Nenda na wale watu wako. Yeye amekwambia twende town. Kama ana watu huko town angekwambia uende. Si ana watu tena akwambia wewe muende. Sasa mambo kama haya ni tuyaangalie. Mimi sina mengi, tuonane kwa kongamano tarehe 18. Barikiweni sana.
Amina.
Heshima.